Nimepata kumfahamu Shehe Kishki, pia nimepata kumfahamu Dr. Sule na mashehe wengi tofauti tofauti ambao siwezi kuwa mention majina yao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba waniombee dua nzuri kwa niaba ya wale walioniombea dua mbaya, na nimeshamuomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni huruma yangu na mtazamo wangu kwa kiasi gani mwanamke au mtoto wa kike ameplay nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Kama nilivyosema, mtoto wa kike ana upendo mkubwa, kwa sababu kama mama yangu mzazi alikuwa anagombana na mama yangu wa kambo, wanagombana, wanabadilishana maneno mabaya, lakini mwishowe still mama yangu wa kambo alikuwa akinitunza na kunisimamia na kuhakikisha nimekula, nimelala. Kwa unaweza kuona kiasi gani mtoto wa kike ana huruma ya hali ya juu. Huruma, lakini pia Mwenyezi Mungu kuna siri ameweka kwenye mtoto wa kike. Kwa hiyo ilinipelekea kusema nilichokisema. Ni mapenzi tu na jinsi nilivyokuwa na kiasi gani mwanamke ameplay nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo naomba kwa leo niishie hapa. Nisisitize tu kwamba mashehe zangu, dua zenu zinafika mbali sana. Mwenyezi Mungu anazipokea kwa karibu, kwa sababu mpo kwa ajili ya kulingania dini. Achukue nafasi hii kuniombea tena. Kama uliniombea mabaya in public, basi niombea mazuri pia in public. Ni neema, utaonyesha kiasi gani kwamba lengo lilikuwa tu ni kumpigania Mwenyezi Mungu, na itapenda pia kuwasaidia watu wengine kwamba okay, kumbe unapomkosea Mungu tutakusema vibaya, lakini pia ukifanya vizuri tutakusema kwa uzuri, kwa sababu ukisema tu kimoyo moyo watu wengine hawataona hiyo maana.